Yaani mdogo wangu nikwambie kitu. Kwa kweli Mungu hawahi wala hachelewi.
Sasa hayo maneno mbona yapo tangu mwanzo?
Yaani kaka, kila ninakopita, we mwana dadake Paka, dadake Paka, nakwambia siku hizi wamekuwa matajiri, nakwambia sasa hivi huambii chochote, nakwambia kama vile ni maisha, yani dunia yote umeshikilia wao. Yani alafu mimi sasa ninavyosikia vile kichwa kaka, ui, kinavimba, naona basi angalau maisha na mimi yani tumeyaweza.
Sio wewe tu, kwa sababu hata mimi mwanzo kuna watu walinidharau sana, wakanikashifu sana, mwokota makopo. Lakini Mungu si Athumani, leo hii kanibariki, nipo hivi nilivyo na tunaishi maisha ya furaha. Tuna enjoy, tunakula bata. Dada yangu unapendeza mwenyewe na kuona.
Kweli kama mpendeza mdogo wangu. Wehe, sasa hivi nakwambia napendeza hatari.
Na kingine kizuri zaidi ni kwamba wale wote ambao walikuwa wakinisema vibaya leo hii wako chini ya himaya yangu, yani ninawamiliki mimi. Hakuna furaha kama hiyo.
Kaka, mimi kwa sababu tu nilikuwa nimekumbuka pumbuka hapa, ndio nije kwanza nikusalimie kabla ya kwenda dukani. Sasa hivi nenda hupo dukani, lakini ule mzigo ulioniagizia ule una hizo fashion, watu wameitikia, wanazipenda na mzunguko sasa hivi mzuri. Mimi nahisi sasa hivi kwanza watakuwa wamesubiria dukani.
Unajua dada, mimi nilijua kwa sababu kuna rafiki yangu yupo Uturuki, huwa nawasiliana naye mara nyingi, ananitumia sample za fashion ambazo zimetoka. Hata ule mzigo pia nimeagiza kutoka huko huko. Kwa hiyo nilijua tu lazima watu wa Nyakanazi watapenda. Na kama unavyojua sasa hivi ukizungumzia vijola kwa hii Nyakanazi pamoja na viunga vyake ni chimbo la vijola peke yake, hakuna kwingine dada yangu. Yaani duka lako hilo hilo ndo duka pekee ambalo linauza vijola kwa bei nafuu na vijola vilivyokwenda shule.
Kwa kweli unachokizungumza ni sahihi kabisa, kwa sababu yani hata kama sijatoka nyumbani, ninavyotoka tu nyumbani kufika tu pale dukani nakuta watu wamepanga foleni wamesubiria vijora.
Sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu, mimi acha niende dukani kule.
Kwa hiyo nenda tu kauze hivyo vijora vyako.
Acha nikauze ndugu yangu, nikatafute hela. Basi tuonana.
Sawa, hapana shida.
Aya mdogo wangu.
Haya.
Mr. Paka, naona furaha ya mafanikio imekusahaulisha wajibu wako. Umesahau wajibu wako hata kwa Mungu wako. Una muda mrefu sana haujamfurahisha Mungu wako. Unatakiwa utoe kafara, na kafara ya awamu hii ipo tofauti kidogo. Utatoa kafara ambayo inatakiwa ifungamane na nasaba za kifamilia.
Unamaanisha nimtoe dada yangu kafara? Ngoroji, ni mengi nimekusikiliza, lakini kwa hili utanisamehe. Siwezi kumtoa dada yangu. Nimehangaika kutafuta pesa kwa sababu yake. Sina mke, sina ndugu. Unafikiri hizi mali nani atazifurahia kama siyo dada yangu?
Usipofanya hivyo, basi jiandae kuiona asali ikigeuka kwa shubiri.
Kwa hilo never ever, siwezi.
Ngumu kumeza, shubiri, shubiri.
Yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri. Pesa magari sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili. Asa leo ninaumiza akili, asa limegeuka shubiri. Shubiri, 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 yeah, shubiri, shubiri, no, naumia. Shubiri, shubiri.
Hili ndio eneo ambalo tutakaa kwa niaba ya kuandaa filamu yetu. Kwanza kabisa tuwe watulivu, yaani tuwe watulivu. Ugomvi usiokuwa na maana hapa hatuutaki. Mtu kutoka pasina kuwa na sababu ya msingi, yaani kutoka kambi kwa kujiamulia yeye, yaani tunaamua, unaamka asubuhi unaondoka. Hicho kitu sitaki ukiona. Si tumeelewana? Tutakaa hapa takriban mwezi mzima, lakini tukae kwa kuheshimiana na kila mmoja kuzingatia mipaka yake. Sisi tumeelewana? Alafu nyewe wawili, huo ugomvi wenu usioisha, nitakuwa nawaangalia mpaka mwisho wa kambi, tuone kitatokea nini.
Mwalimu samahani, nilikuwa na swali nataka nikuulize. Hivi kama mtu akiwa na mpenzi wake haruhusiwi kuja naye huku?
Huo ujinga hauwezekani.
Mwalimu, tumekuelewa, lakini kuna masuala ya misosi. Sasa sisi ambao tumeshazoea kula chipsi, hatumalizi siku bila kula chipsi. Hizo chipsi sisi tutapatia wapi?
Hata hivyo mwalimu, na mimi napendaga maandazi. Takuwa naenda kununulia wapi?
Mwalimu, achana huyu. Huyu kinachomsumbua ni uroho. Huo ni uroho.
Siku zote ukiongea na chizi na wewe unakuwa chizi.
Labda niwafafanulie kidogo tena kwa pamoja. Tukiwa kambi, tutakula chakula cha design moja wote. Kwa kama ikiwa ni ugali maharage ni wote. Kwa masuala ya chips, masuala sijui ya nini ni kwenu. Tukiwa kambi tutafata sheria. Kwa tukipanga tutakula wali basi tutakula hivyo. Tutafata sheria jinsi tutakavyokuwa tumeweka sisi wenyewe. Kwa hairuhusiwi mdada sijui mnani kufuata hizo chips zenu kuleta humu ndani, hairuhusiwi. Hapo nimeeleweka. Afu nyie ugomvi usioisha, narudia tena. Nyie wawili msiotaka kuelewana, nyie mtatoka mmenyoka. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kwa muda huu ambao tunasubiri wasanii wengine waje, kila mmoja akalili script zake. Kwa sio muda ufike tunaanza kushuti, tunaanza kungatangata maneno. Tutakosana. Mkurugenzi katoa mwezi huo, kazi hiyo imekamilika. Nyie mmeshanizoea tukiwa mtaani tunachakachaka kama hivi, mnauliza maswali ya kijinga na wachukulia poa. Tukiwa kazi imeanza, I say tutaonana wabaya. Mimi nipo ndani.
Hivi she, mimi nina sini moja na wewe?
Kuna siri na mimi wapi? Mimi na simu zangu na Eliza.
Ah, nilikuwa nimesahau, kumbe nina sini na Zainabu. Zainabu, twende tukalili script zetu kwanza.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni,
Nyie nao vipi? Mbona mnakaa mnagombana? Siwaelewi yani.
asubuhi mpaka jioni, furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka
Mna shida gani?
Si hiki
shubiri.
Amefanyaje?
Pesa magari sasa navyo, ila amani ya moyo
kinakuangalie.
Ni wa kwako sasa wewe.
sioni.
Ni wa kwako.
Acheni kugombana, sipendi hizo tabia zenu.
Si huyu.
Yaani mnanikera, hamjui tu.
Chini.
Kwanza nimeshasema siongei na mweu na mimi nisije nikawa mweu.
Eti mimi ni mwe?
Amna, achana naye tu.
Nenda, mimi nibaki na mtoto mzuri.
Mnajua nyie mnaboa, yaani kama mataila hivi.
No, naumia.
Kaka, zimebakiza siku 2 tu za kutoa kafara. Usipofanya hivyo, jiandae kushuhudia kali kugeuka kuwa kijiji.
Ngumu kumeza, eh. Shubiri, shubiri, shubiri. Ngumu kumeza, eh.
Skripti ya kwanza inasema tutakuwa tumekaa kivulini.
Subiri bwana, umenikumbusha kitu. Hivi ile siku kunikutanisha na yule mkaka kule ulikuwa na maana gani? Yaani unamtafutia mkaka ambaye show yake ni mbovu, yani haeleweki kabisa. Hivi unanichukuliaje? Kuniona kaka kamwili kadogo unanidharau eti? Yaani wewe kweli unashindwa kuniletea mwanaume aliyejazia. Mimi nataka mwanaume mwenye six pack. Mwili umejazia, mwanaume amekatia. Unaniletea yule mwanaume nakwambia show hana. Mwili kama dem, maskini ya Mungu.
Sasa wewe wanipa mpasho kambi. Unaona kabisa hapa tumekaa kambi, wanipa mpasho kweli? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua hayo mambo ni bora ungeacha. Unajua Mtume mwenyewe asema alidhina yulisu faqar, zinaa huleta ufakili. Yaani ukiwa mzinifu unakuwa maskini. Sasa wewe nikikuangalia jinsi ulivyo na vitu unavyovifanya hata uendani.
Yaani tunakuelekea hii location itakuwa ngumu nakwambia. Na huku kambi tutaonana wabaya. Yaani unashindwa kufuata mambo yako, unaanza kutokondoa sijui shehe alisema ni Mungu akasema na nini na nini. Wewe mwenyewe ni mzinifu, ungekuwa sio mzinifu usingenitafutia wa
Astaghfirullah, mi walifananisha na mzinifu? Mwalimu hataki kukalili.
Basi basi tusome hizo script.
Nitakusema. Waleta upuuzi kazini.
Si tayari au?
Beti, Eliza, eti mimi na Kidu nachagua nani? Kwa nini usinichague mimi? Kwanza na ndevu, Samboi ninalipa. Ah, wewe unasemaje?
Kaka Nyanya, mi niko busy na kariri script. Na kama huna muda wa kukariri script, naomba uende kalala.
Utaki gari? Dubai je? Paris?
Usipopigwa we hausikii.
Eh? Kama niko ndani nasikia makelele makelele. Kumbe huko hapa.
Dogo. Mwalimu. Dogo. Dogo. Abamiwo.
Kwa nini nilijiingiza katika imani hii ya kishirikina? Hii yote ilitokana na tamaa ya umaarufu pamoja na utajiri. Ona sasa, nimeshaua binadamu wengi wasio na hatia, na leo hii wanamtaka dada yangu. Hapana, siwezi kumuua dada yangu. Ni bora niachane na imani hii, niokoke.
E bwana, hii ni kwa wapenzi wote wa burudani na filamu za kibongo. Tarehe 8 mwezi wa 8 2026, Nyakanazi, Nyakanazi inazizima.
We made it to the big screen.
Jiandae kushuhudia filamu ya kipekee iliyojaa burudani, mafunzo na simulizi zenye kugusa maisha ya kila siku. Ili kufanikisha tukio hili kubwa, tunawaomba wadau, marafiki na wapenzi wa sanaa kutoa michango yao ya ufadhili mapema. Bila kusahau, tamasha hili limedhaminiwa na Kanunte Lodge, Tiger Jini, Finu Production akishirikiana na Step Film. Kwa pamoja tunasema hii mbaya sana.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubili. Pesa magali sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka shubili. Shubi, shubi, shubi,